Kwanza mtoto hakuogopi, anapanga tu ratiba, leo tule nini. Sio mama na baba wanapanga, ni junior. Junior, what do you want to eat today? Kwa leo burger. Hela ya burger unayo mama, unadaiwa rejesho. Umecheza michezo mitatu sijui minne, akili inawaka kama moto hivi, huna raha, unatafuta huku junior anataka burger. Watu wanateseka, watu wanakufa haraka kwa sababu ya kujitutumua mno. Wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu. Kuna watu mnahangaika na mambo yanayoshinda nguvu zenu, ndio maana tunakufa haraka. Tambua uwezo wako. Unataka umfurahishe junior, umpeleke shule ya gharama, uwezo wako chini, unaishi kwa tango, kwa kisingizio unapunguza mwili, umeshindwa hata kununua nguo. Ni mfanyakazi lakini kazi haikutunzi, umekauka. Kisa na mkasa, nataka junior asome academy. Na wewe uliyesoma za kawaida ulikufa? Mbona uko jembe hivyo mpaka serikali imekuajiri? Au umefikiri maisha ni Kiingereza tu? Hichi Kiingereza kinawasumbua. Unaposikia mtu anasema hello, hi, wow, kinakutesa. Yaani hicho ndio kinakufanya, yani mami, good morning, how are you? I'm okay, okay, right, fine. Let's go. Oh, hicho tu ndio kinakufanya uhangaike, ujitutumue ili mtoto wako tu aongee Kiingereza tu. Na kuambia kipara kingewahi kingekuta kinazungumzwa dunia nzima. Kiingereza ni lugha kama lugha nyingine. Usijitutumue mpaka ujue. Angalia uwezo wako. Ndugu zangu wapendwa, nina mdomo, nina mdomo. Mungu. Mungu, mdomo ulionipa naomba nisije nikarefusha misa kupita kiasi. Tumsifu Yesu Kristo.